Kwa dhati kabisa namshukuru ndugu Magufuli. Mimi nilikuwa bunge la nne hapa ndugu zangu. Nilikuwa msumari nazungumza ukweli kuhusu mafisadi, wezi wa mali ya umma, mpaka nilizungumza mpaka makaburi yao wafukuliwe, wafungwe minyororo kwenye makaburi. Mheshimiwa, nilizungumza vile vile safari za wabunge kwenda nje hazina manufaa. Tunapishana airport kama wakimbizi. Mimi nilizungumza hapa kabla Magufuli hajakuwa rais. Nilisema hizi safari hazifai. Hebu niambieni mbunge hata mmoja alikwenda nje alete tija hapa. Kama sio badifu wa ila umma. Walikuwa wanarudia wengine airport, nimezungumza hapa. Kwa ushahidi, wakamata hata pasipoti zao waangalie kama walikwenda walipewa hela, kama walikwenda pasipoti itaonesha. Wengine wanapewa siku 10 wanakaa siku 2 wanarudi. Ndugu zangu, tumsifu Magufuli, amedhibiti nchi. Amedhibiti nchi. Mimi nilimwambia Rais Magufuli Kinyerezi kwenye mtambo wa umeme, kuzindua mtambo wa umeme, nikasema spidi yako bado sijaiona. Bado spidi ni ndogo. Nchi hii bado mafisadi wengi wanatuibia. Juzi juzi tu tenda ya EWURA wanataka kutuingiza kutuibia bilioni 6 kwa mwaka. Bilioni 6, shilingi bilioni 13 za Kitanzania. Kwa miaka mitatu mkataba huo tutaibiwa bilioni 40. Wakati hatuna zahanati, hatuna madawa, hatuna kila kitu. Ndugu zangu, bado watu hawaogopi serikali, wapo. Hawa wanataka wabanwe, kiwezekana kunyongwa. Na Rais Magufuli namuomba aendeleze, azidishe mara mbili. Asionee huruma mtu yoyote anaiba hela za walipa kodi. Wananchi wetu, ndugu zangu, majimboni kwangu kuna matatizo. Nilikuwa nazungumza habari ya usafiri ziwa kutoka Kirando kwenda Kazovu, miaka 50 tangu uhuru hajaona gari. Namshukuru Rais, ofisi ya Rais imenipatia pesa. Mwaka wananchi wa Kazovu wataona gari. Niseme nini sasa? Nikosa kumshukuru? Haiwezekani ndugu zangu, nchi zingine mtu anaimba wimbo wa matusi kumtukana rais mwanzo mpaka mwisho anaachiwa. Nchi gani? Utawala gani huu? Wewe mtu unamtukana rais unaachiwa? Aende Rwanda kule akaangalia, au nchi za Kiarabu watakunyonga. Wewe unamtukana rais wa nchi, wewe umekuwa nani? Uhuru gani? Demokrasia gani hii? Unaimba nyimbo wewe, nyimbo, na mtu wa studio na rekodi nyimbo. Ama kweli kweli sio utawala huu. Wangeniachia mimi dakika 2 niwaoneshao. Haiwezekani kiongozi wa nchi anatukanwa na nyimbo, kisikia nyimbo hiyo ya Roma sijui Mkatoliki. Ndugu zangu, nyimbo ya aibu. Haiwezekani mtu kasikia mtu na kila nyimbo kama ile afu unamshabikia mtu. Haiwezekani. Kusema kweli ni makosa, ni kukosa adabu. Rais wa nchi hatukanwi popote pale. Haiwezekani. Nenda nchi zingine, nenda Rwanda hapo, nenda Burundi, nenda DRC Kongo kaangalie. Watakushughulikia. Nyie mnacheka cheka hapa. Rais haiwezekani kumchezea namna hii. Huu ni utovu wa nidhamu.